Kasi Media. Wow.
Mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume, mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume, mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume, mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume.
Nyuma yangu ni bendera ama tambara la timu ya KMC Kino Boys. Wana Kinondoni hawa wanafahamika vizuri sana, wanafahamu kwamba ama wanafahamika kwamba waliwahi kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa barani Afrika na wakaingia hadi kwenye hatua ya makundi. Hawa ni KMC. Leo nimewatembelea wenye timu yao wana Kinondoni, lakini leo hatupo Kinondoni, leo tuko Bunju huku ambapo ndipo lipo tawi la KMC. Kama unavyoona linasomeka tawi la KMC Bunju, alafu mwisho kuna A kwa maana ya Bunju A. Tutapiga nao story kama unaona wanangu nao wapo hapa. Inakuwaje sasa?
Da, fresh bwana.
Shwari?
Kama kawa.
Ile ile.
Lazima kinyonge sana.
Ah, mimi kinyonge. Wana Kino hatujawahi kuwa wapole. Wana Kinondoni hatujawahi kuwa wapole.
Au bado mna vibe kama la wananchi ile?
Ah, sisi Kino tuna vibe letu. Yaani Kinondoni KMC tuna vibe letu. Ushaelewa? Vibe letu sisi halifanani na timu yoyote. Kwa sababu sisi tunajua nini maana ya mpira na sisi tunajua nini maana ya ushabiki. Yaani hapa ndo naizungumzia Kinondoni. Na kiuhalisia sisi kwa nini tumeamua kuwa KMC? Cha kwanza, kijiografia yetu inaturuhusu sisi kuwa KMC. Sisi ni wana Kinondoni. Na unapozungumzia Kinondoni, mwanzo wa Kinondoni ni Bunju huu. Au tunaongopa jamani? Mwanzo wa Kinondoni ni Bunju. Ukitoka hapo unaenda mkoa wa Pwani. Au tunaongopa ndugu zangu? Vibe tunalo, shabiki na timu tunayo. Yaani kwa kifupi timu tunayo. Na sisi tumejipanga.
Mnajiita wenyewe, mnajiita pila spana, pila gwaride, pila nini? Afisa habari wenu anapenda kutumia hivyo. Mna deserve kuwa pila spana?
Ah, kabisa yani.
Pila gwaride.
Pila gwaride, pila spana. Yani kama wewe mgumu sisi tunakufungua, unafunguka tunakupiga kama kawaida. 3-4.
Kama mlivyofanya kwa mnyama.
Kama kabisa yani, kabisa yani kama kwa mnyama, kama kwa Azamu huko, wote wanatujua ni waliotuambulia msimu huu.
Wote mmeachia manyoya.
Manyoya matupu.
Unazungumzaje msimu sasa hivi ambao msimu mwaka jana haikuwa vizuri, ilimaliza nafasi ya 10. Mwaka huu mnatamani kuona klabu yenu ikimaliza nafasi ya ngapi, ama mnatamani kuona mkichukua ubingwa?
Cha kwanza kabisa, msimu uliopita hatukufanya vizuri sana, lakini kwa mikakati tulionayo msimu huu wana KMC na uhakika tutafanya vizuri. Cha kwanza tunataka turudi katika level yetu. Kwa maana ipi? KMC msimu wa kwanza anapanda daraja, amecheza michuano ya kimataifa. Uongo kweli? Na sasa tunataka turudi katika michuano yetu. Yaani tunataka turudi katika ubora wetu wana Kino. Yaani hilo alipingiki. Kuna watu wametushikia nafasi zetu. Pale juu kuna watu wametushikia nafasi zetu blaza. Yaani amini hilo.
Kama walipopokonya mdhamini wenu.
Nakwambiaje, hayo masuala ya mdhamini sawa, yule ni mtu mkubwa na uwezo wa kudhamini huku na huku, ila tunazungumzia nafasi yetu pale katika msimamo. Kuna watu wametushikia, tunarudi wana Kino.
Kabisa. Bado kuna watu wananibita, unajua hapo unasema kushika nafasi yako.
Sasa tuna mechi nao. Mechi ya kwanza ilikuwa namna gani vipi ikatoka, ila tuna mechi nao. Waelewe tuna mechi nao, wana kazi. Na sisi msimu huu nakwambia timu kama timu ina slogan yao, wanakwambia pila spana, pila mapato tunalo katika timu, ila sisi mashabiki tunakwambia tunakupiga konzi kutokana na ukubwa wa kichwa chako. Yaani kichwa chako wewe ndio kitadetermine aina ya konzi. Una rasta tunakandamiza, una kipara tunasugua. Una kichwa kama cha utosi kinadukua dukua tunagusa. Yaani sasa hivi hao nani nani wote tunagonga. Yaani tunapiga wote.
Kabisa.
Wana Kino tumeamua.
Wana wanazungumzaje wana Kinondoni?
Sisi wana Kinondoni hatupoi kwa sababu sisi wana Kinondoni kazi kazi.
Ni mchezaji gani wa Kinondoni anakuvutia sana?
Dante.
Andrew Vincent Chikupe huyo.
Yeah, ananivutia kwa sababu akikaa kwenye ubora wake, lazima afanye kazi.
Lakini sasa hivi watu wamekuwa wakimtaja Inonga Baka, akitajwa Bangala. Unahisi hawa na Dante wakikaa pamoja hivi nani beki bora?
Wote hao washamba tu mimi naona.
Kwa beki bora ni Dante. Ndio beki wako bora.
Bora kabisa. Kutofauti na Enoki kwa sababu Enoki mimi namuona tu anapapala papala tu. Lakini Dante achana naye, fundi. Fundi anatisha. Yuko vizuri.
Bwana shehe inakuwaje? Kama kawa?
Safi kabisa. Kama kawaida.
Naona mnafurahi na KMC.
Yaani furaha sisi kwetu ndio ile Yani good, yani kila siku yani si watu wa kufurahi tu.
Kesho mnashuka dimbani. Mnaamini mnaenda kutafuta alama tatu kabla kurejea hapa Dar es Salaam kuvana na Dodoma Jiji mbele ya Geita, ambaye Geita mechi na Mwananchi penalti ya nje imeambiwa ndani. Na nyinyi mmejipangaje?
Sisi tumejipanga vizuri. Yani tumejipanga vizuri kabisa yani. Kwa sababu mpira una matokeo matatu, sisi hatuendi na matokeo yetu. Sisi tunachokiomba wachezaji wetu wakapambane, watuletee pointi 3 nyumbani. Umeona bwana, na Dodoma Jiji huku inajulikana kabisa, ndio kifo chao kinapofikia yani.
Dodoma Jiji hao.
Yani Dodoma Jiji yani huku wanakuja yani wanakuja na wanaondoka kama walivyokuja, waondoki na chochote. So pointi 1 wala so pointi 3. Yani wanaondoka kama walivyokuja, pointi 3 zetu wanaziacha hapa hapa Bongo kwa wana Kino Boy.
Bwana Mateo Antoni ndio mchezaji mwenye magoli mengi kuliko mzee wa kutetema, kuliko mwingine ni nani labda? Kuliko labda Prince Dube, lakini nahisi na yeye na Moses Phiri watakuwa wako sawa au utaniweka sawa. Kelele lakini zimekuwa nyingi kwa mzee wa kutetema, unahisi kwa nini?
Kikubwa sisi tunaangalia kazi. Kwa upande wa Mateo, I say yule mtu ni Neymar Kinondoni. Yaani unapomzungumzia Neymar JR wa Kinondoni, unamzungumzia Mateo Anthony. Ana uwezo mkubwa sana yule mtu. Feinting zake, skills zake, yani the way anavyochukua mpira ni wewe mwenyewe unajua kabisa huu hapa tuna mtu. Ila hao wengine kutokana na media zina promote nini wanaonekana wachezaji wakubwa, ila Mateo Anthony ni balaa nyingi. Blaza, yani ule uhalisia tu wa Kinondoni, hapa una Mateo Anthony sawa. Una Awesu Awesu Rastamani, fundi wa mpira. Una Emmanuel Mvuyekure, midfield bora kabisa, una Steven Zigamasabo, una Baraka Gamba Majogolo, midfield Tolu. Sawa.
Bora wa mwezi.
Hapa una ukija huku una fullback ambaye ana overlap kushinda mafullback wowote hapa. Kelvin Kijili. Muda wote yupo juu, muda wote anakaba upande wa kulia. Kelvin Kijili yuko bora zaidi.
Anamzidi Juma Shabani, Soda Bemba.
Nakwambia hivi hakuna fullback mkali kama Kelvin Kijili. Angalia the way ana overlap. Speed man yule. Anatembea mtoto yule. Anatembea, yani kwenye upande wake hatuna hata, ndio maana ukiangalia tactically hata kocha wetu ule upande wa Kelvin Kijili winga na winga midfield yani. Aweki ile typical winga yani. Kule mtoto muda wote anaenda anarudi anaenda kumwaga majalo yani. Ushaelewa? Hapa nyuma na mwanangu kutoka Pemba Ibrahim Ame anazima na Chikupe. Bala lake wenyewe unalijua.
Poi.
Bala lake zito.
Unalijua. Poi moto.
Kwanza Dante jina kubwa. Wewe unamfahamu Dante mchezaji mkubwa. Kapita yani mpaka mtu tunampa Andrew Vincent Chikupe anapewa jina la Dante. Bala lake sio dogo.
Una neno gani mzee wangu?
Oa, mimi ninachosema bwana, ushindi ndo kitu kikubwa kwetu sisi. Kwa sababu sisi wana Kino kama unavyojua tumekuja na tumepania na tumeamua mwaka huu kuchukua hii ndoo. Basi mimi naamini ipo kitu lazima kitafanyika. Ndo hilo bwana.
Na una comment gani juu ya timu yako KMC?
Mimi KMC ni timu yangu ambayo naipenda katika maisha ya soka na KMC inanivutia sana. Naitakia kila la heri kesho mchezo wake ishinde, lete pointi 3 Dar es Salaam. Kino Boys.
Una comment gani na dua yako kwa KMC?
Mimi kesho bado tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate pointi 3 muhimu.
Muhimu za pointi 3 mbele ya Geita. Comment yako na wewe.
Sisi shida yetu sisi pointi 3 tu, hatutaki maneno mengi. Sisi tunajua tunashinda bao 3 tu. Yaani sisi hatupoi yani. Yaani ni mwendo ya mpera mpera.
Mwendo mpera mpera. Na wewe mwanangu, dua yako.
Oa, dua hapo ni kazi kazi, kwa sababu sisi hatupoi. Goli 3 au pointi 3 zinahitajika. Wana Kino. Oye.
Tufungie.
Bwana sisi bwana tunaomba bwana wachezaji wetu bwana. Bwana wachezaji wetu bwana tunawaomba bwana wapambane. Wapambane kweli. Yaani wapigane kweli, wajue sisi tupo nyuma yao. Kwamba sasa hivi tunajua huko mikoani tunashindwa kwenda. Ila tuna imani mpaka hapo katikati ya msimu unapokuja hapo. Yaani tupo bega kwa bega, yani bega kwa bega mwanzo mwisho, mikoani sijui wapi sijui wapi, yani mwanzo mwisho, yani wajue kwamba sisi tupo.
Dini, kabila wala jinsia. Tuko na mwanadada hapa mwenye KMC, wana Kinondoni. Tunawafahamu Kinondoni, wana jambo lao kesho dhidi ya Geita Gold kule Mwanza. Tupige na story na atatuambia inakuwaje mambo?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Mbona kinyonge?
Hapana.
Wana Kinondoni.
Itakuwaje kinyonge kwa mfano?
Umejiandaje kuiona timu yako kesho ikiwa inashuka dhidi ya Geita Gold?
Si tumejiandaa kupokea ushindi, hakuna kingine tunachokiandaa zaidi ya kupokea ushindi.
Mipango yenu sasa kama mashabiki mnatamani kuona wapi timu yenu?
Tuna
Mipango yenu kama mashabiki mnatamani kuiona wapi timu yenu?
Timu yetu nayo tunatamani iwe kama Yanga, Simba inavyosifika. Kwa hiyo natumaini timu yetu itakuwa hivyo pia.
Msimu huu mpaka sasa hivi mmeweza mmepoteza mechi moja tu, ya mechi ya kwanza nafikiri ilikuwa ni dhidi ya Polisi. After hapo hamjapoteza mchezo wote, anafungwa Simba, anasuluhu Simba, anafungwa Azamu, lakini pia anapoteza mbele ya Yanga. Unazungumzaje performance ya timu yenu kwa hivi karibuni?
Iko vizuri na kama ulivyoiona na ndo itakavyokuwa na timu itakayokuja.
Unaamini kuna watu wamekushikia nafasi yako
Ah, wapi, nafasi yetu ni ya kwetu. Haiwezi kuhama ikaenda kwa mwingine.
pale juu kwenye issue ya ubingwa pale?
Tutakuwepo. Kwa hiyo haina haja ya kusema kwamba nimzungumzie mwingine wala nini, lakini naamini sisi kwenye hiyo nani tutakuwepo.
Unbeaten, kuna watu wana unbeaten pale, hamuogopi?
Hatuogopi, tutaogopa nini wakati sisi pia tuna miguu? Matumizi ya miguu ndo kama yale. Kwa hiyo sasa hatuna tunachokiogopa.
Kwa hiyo nyie unbeaten yao hata haiwatishi.
Wala hata haitushughulishi. Kwa hiyo waambie watatukuta tupo nyumbani.
Watatukuta.
Wanasema watawakuta wako nyumbani bwana. Bwana, malizia la mwisho kuambia mashabiki wenzako wa Kinondoni.
Mimi mashabiki wenzangu naambia waje kwa wingi kwa sababu sisi timu yetu ni timu ambayo ipo ilokamilika na yenye uwezo zaidi ya wao wanavyofikiria.
Yeah. Tumalize na wewe mwanangu. Tia dua lako.
Fresh kama kawaida. Kwa upande wangu mimi bado na imani kwamba kila kitu kinapangwa na Mungu. Anamuomba sana Mungu aisaidie KMC iwe timu moja kubwa sana Tanzania kuliko timu zingine zote.
Asante bwana. Na wewe dua yako.
Dua yangu mimi ndio hivyo tu, sio kwa ushindi ama kingine chochote basi.
Hawa ni wana KMC, lakini labda nikukumbushe tena, KMC mwezi uliopita wamefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora. Sio kila siku tuziende kule, hata wao huko pia wanao. Bwana, hongereni pia mmeweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Bwana tunashukuru sana bwana, ametufurahisha sana huyu Juma Makanga, George Makanga huyu ametufurahisha sana kuchukua kile kitu kwa sababu ametuletea tunzo fulani katika timu yetu na sisi tumefurahi. Alafu vile vile tunapenda kuwashukuru hawa wadhamini wetu wapya hawa. Kama unavyoona bwana hapa Meridian Bet Casino. Hawa jamaa wanazidi kutupa nguvu kuanzia sisi mashabiki kama unavyoona tulivyovaa t-shirt zao, umeona na wachezaji wetu pia vile vile msemaji wetu Christina. Christina tunamsifia sana, anaongea, ana experience, yani yuko vizuri kwa kweli. Yuko vizuri na tunampenda sana. Tunampenda. Asante.
Na mwisho waambie wana Kinondoni.
La mwisho tungependa tuwaambie wachezaji wetu na uongozi kwa ujumla kwamba sisi mashabiki tupo kwa ajili yao. Sisi mashabiki tuna tokeo moja tu, tunapenda ushindi. Hakuna shabiki anayependa matokeo tofauti. Tunajua mpira una matokeo matatu, lakini kwa shabiki tunahitaji tokeo moja tu la ushindi. Tutakuwa kwao nao wao upande wetu, watupe furaha na sisi tuwape hamasa.
Bwana, asante kwa timu yako bwana.
Sawa, asante ndugu yangu.
Mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume, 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 mtatukuta Kinondoni, mtatukuta kwa wanaume. Chapa tia bakola, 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 chapa. Tayari waudi.
KAS Media. Wow.